Amka bwana.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Eh.
Mashikamo.
Marahaba, umeamka salama?
Salama.
Wenjiti. Alafu bi mkubwa mwanao ujue swala nichukuliaje huyu? Hapendi kuniamkia ujue mimi kaka yako.
Shikamoo.
Marahaba. Na leo mvua itanyesha leo.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Wewe nisikilize. Mimi hapa naangalia doria.
Aya Ashura.
Huyo shoga yako Lolo kaka hapo hapo nje anajifanya anafagia fagia. Na bi mkubwa naye kaka mlangoni kwake. Na sitaki mtu yote akuone. Sawa? Kwa mvumilivu kidogo naangalia angalia hapo alafu utatoka. Umenielewa?
Nimekuelewa. Mwenzangu sikiliza. Yaani mambo niliyokuta hapo nje. Mama amekaa mlangoni kwake na kaka amekaa mlangoni kwake. Kwa hiyo hapo ukae usubirie. Natoka nje naenda kuzugazuga. Afu nitakuja kutoa sawa.
Hii mimi niliyajua haya.
Uliyajua nini bwana, sina kupanga hapa hii? Subiri hapa.
Welolo! Vumbi bwana. Ulikuwa wapi?
Mama ushaanza.
Alafu bi mkubwa huyu alikuwa wapi mpaka saizi anafagia huyu? Kama vipi mwambie akafagie chooni kula kadekideki kule. Choo kichafu kile.
Afu naye kaka unataka kugombana asubuhi asubuhi, mimi sipendi. Sio kugombana na mtu sasa hivi, sitaki nimekwambia.
Hii? Asa niko salangu liko wapi hapa kukwambia kwenda kudeki choo au?
Kwa nini chooni naendaga peke yangu ama? Si unyanyuke hapo uende ukadeki. Mimi sitaki bwana.
Wewe sikiliza, usinichonge mdomo wewe. Nitakubandua sasa hivi. Eti nitakubandua, nitakubandika sasa hivi.
Mbona na wewe umezidi utakuja kuoa. Sasa hivi asubuhi asubuhi tu basi maneno.
Analeta dharau huyu. Njiti unajifanya nafagia fagia pale. Hii.
Ashura huyo,
Sasa ndo nini vile? Mtoto watu anatakiwa atoke huyu. Sababu mkubwa naye si utoke tu hapo, unafanya nini? Unakaa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Ishakuwa dhahama hii.
Baba,
Eh?
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Subiri bi.
Aya Ashura, wanamwita Ashura.
Bi mkubwa.
kuuliza vipi katoka yule?
Ah, bi mkubwa hajatoka la nini hata sielewi ujua, afu jana nimechenyeta afu mtu wenyewe ndani kanguru hata sielewi, mimi nataka ondoke. Alafu sasa mtu wenyewe rafiki yake na huyu hapo Njiti huyo. Sasa sitaki amuone idharau ujue hizi.
Na mwanangu umezoea. Umechukua ma UTI kakuletea UTI umechoma sindano. Leo umechukua nguru umeuleta ndani.
Ah, sasa bibi mkubwa huko tunasakamana sasa.
Kusa kama na vipi na wakati umesema mwenyewe. Mimi nilijua kama ananuka nguru.
Sasa hapo bi mkubwa anafanyaje?
Ukanunua perfume. Ndani tumeumbuka na miko na.
Hii udogo yupo?
Hii kumbe na mimi sijui jana. Dogo yule.
Ha?
Baba yako yule.
Ah, kwa hiyo dadi yupo.
Yupo. Sasa na mimi nashindwa kumtoa.
Ah, afadhali hata mimi bi mkubwa ukimtoa ujue utazalaulika bi mkubwa.
Atatokaje?
Ana kwa nini unafanya vitu vya ajabu kama hivyo?
Wewe kelele usinilaumu.
Mama mnaniteta hapo na wasikia.
Alafu koma wewe, nani akutete? Kisura kile kama kijusi muangalie kwanza.
Akutete nani mwanangu? Hapa tunapanga mipango ya chai.
Sikiliza bi mkubwa. Hapa cha msingi wewe huyu dogo huyu tumtoe. Lakini nikimtoa mimi ujue udogo ujue anapenda kunijibu jibu huyu dharau dharau jao mimi hata unielewa. Sasa cha kufanya wewe ndo kaongee na dadi umwambie kwamba bwana akiona kimya atoke mwenyewe.
Na mimi naenda kumpanga udogo wa huku kwangu huku. Akiona kimya atoke. Alafu ukitoka nje unamuita Injiti. Njoo, alafu unanijifanya unaniita na mimi tunatoka wote kwa pamoja, hawa watatoka. Lazima tujiongeze hapa, la sivyo tutazalilika. Au unaonaje bi mkubwa? Wewe, nimeongea na bi mkubwa hapo, kuna kadiri kidogo tumekapiga. Kwa hiyo sisi tunajifanya kama tunatoka hivi, tunamtoa yule shoga yako. Tukitoka tu, wewe ukisikia kimya toka mwenyewe. Lakini utaangalia angalia mazingira. Sisi tunaenda kujificha kwa mbele kule.
Kichodudu. Lolo. Wewe.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Hebu njooni kwanza hapa.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Twendeni huku kwanza. Twendeni kule.
Haya Ashura.
Kumekucha tena hivi.
Sawa, sawa. Twende, twende, twende.
Twendeni wanangu, kumekucha. Maana tujue mambo ya chai nini nini. Sasa.